Yo, mambo vipi? Ni Swahili Graphics na ni siku nyingine tena, na katika siku ya leo tunakwenda kujifunza aina 7 za logo. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu, basi usisahau kusubscribe, kama na kuna vitu vingi tumeviandaa kwa ajili yako na tunazidi kuviandaa kwa ajili yako kwa ajili ya kukujenga wewe kama graphic designer. So, karibu sana. Moja kwa moja tutaenda kuanza na aina ya kwanza ya logo. Na logo ya kwanza inaitwa monogram au lettermark. Na hii inahusisha herufi zile ambazo zinawakilisha yale maneno au lile jina refu ambalo litakiwa liwakilishe biashara au lengo la biashara hapo awali. Na cha kuzingatia sana sana katika logo hii ni kwamba zile fonts ambazo unatumia au ambazo umezidesign zinatakiwa basi ziwakilishe lengo au kusudi la hii biashara. Na mfano wa mashirika machache ambayo yanatumia hizi logo ni CNN ambayo kwa kirefu jina lake litakiwa iwe Cable News Network, lakini pia IBM ambayo litakiwa iwe International Business Machine, lakini pia NASA ambayo pia jina lao litakiwa liwe National Aeronautics and Space Administration. Na logo ya pili inaitwa Wordmark, na hii ni tofauti na ya kwanza kwa maana hii inatumia maneno machache kwa ajili ya kuwakilisha biashara. Na kama unakumbuka, lengo la sisi kutumia lettermark au monogram ilikuwa ni kwa sababu ya kufupisha lile jina ambalo lilikuwa refu kwa ajili ya biashara, lakini katika wordmark tunatumia neno moja. Na cha kuzingatia katika logo hii ni kwamba hilo neno moja ambalo umechagua linatakiwa liwakilishe vyema lengo au kusudi la biashara. Na mifano kwa ajili ya aina hii ya logo ni Tigo, Airtel na logo za mashirika mengi ya mitandao ya mawasiliano, bila kusahau Vodacom, ambao pia kama hujacheki tutorial ya kutengeneza logo ya Vodacom basi linki hiyo hapo juu kulia kwako. Na aina ya tatu inaitwa pictorial mark au logo mark, na katika aina hii tunahusisha picha ya kitu ambacho kinafahamika. Na cha kuzingatia katika logo hii ni kwamba kampuni ambayo inatumia hii aina ya logo basi inatakiwa iwe inajulikana kwa kiasi cha kwamba watu wakiona logo ambayo inatumika wanafahamu kuwa ni kampuni fulani. Kwa hiyo kama unatengeneza logo kwa ajili ya biashara ambayo inaanza, basi ni vizuri kuchanganya hii pictorial mark na monogram au pictorial mark na wordmark kwa ajili ya kurahisisha zaidi biashara yako kufahamika kwa wateja wako. Na mfano wa logo hizi ni Apple na Twitter ambazo tunafahamu ya kwamba wao bila kutumia lettermark au maneno mengine yoyote, pictorial marks hizi zinazitambulisha kwa kiukamilifu kampuni hizi husika. Na twende pamoja kwenye aina ya nne ya logo ambayo inaitwa ni abstract logo, na hii inafanana na pictorial mark lakini zinatofautiana kidogo sana, ambayo tofauti yake ni kwamba pictorial anatumia picha, lakini abstract logo anatumia mchanganyiko wa maumbo kwa ajili ya kuwakilisha ujumbe au kusudi la kampuni au shirika fulani kwa wahusika. Na jambo la kuzingatia katika aina ya logo hii ni kuhakikisha kwamba maumbo ambayo una design au kuyatengeneza yanabeba kusudi lile ambalo jina la kampuni lingeweza kubeba kwa ajili ya kuwafikishia walengwa husika. Na mifano mizuri ya aina hii ya logo basi ni BP, Adidas, Nike na Pepsi. Na kitu kimoja kizuri ambacho inawezekana ulikuwa ukifahamu kuhusu Pepsi, zile rangi zake zote zinawakilisha uzalendo kwa nchi yao ya Marekani. Lakini pia Nike inawakilisha movement and freedom. Tunazidi kukumbusha wewe ambaye ni mgeni katika channel yetu, usisahau kusubscribe kwa maana kuna vitu vingi tunazidi kuviandaa kwa ajili yako. Na tukiendelea na aina zetu za logo, logo ya tano ni mascot, na mascot ni logo ambayo inakuwa inahusisha mhusika mmoja katika logo. Inawezekana ni picha ya mtu au ni umbo au ni katuni ya kitu fulani. Na cha kuzingatia ni hapa ni kile kile kwamba hakikisha design yako inafikisha lengo au kusudi la logo ambavyo vile jina lingefikisha. Na mifano mizuri ni KFC ambayo kama unaona vizuri kuna sura ya mtu na huyu ndo mhusika wetu katika logo hii, lakini pia kuna Mr. Peanut ambayo kama unaona kuna karanga ambayo inahusika katika logo hii. Moja kwa moja katika aina ya sita ya logo ni combination mark, na combination mark yenyewe inahusisha hizo aina zote zilizopita nyuma. Tunaweza tukaamua tu kuzichanganya na lengo ni yale yale, kuhakikisha tu design yako inafikisha kusudi ya ujumbe wa kampuni husika. Na mifano ni Doritos na Burger King. Kama unavyoona kwenye Doritos hapo kuna umbo, lakini pia kuna wordmark, lakini pia katika logo ya Burger King wamechanganya Tutorial ambayo ni picha hizo za baga unazoziona, lakini pia wordmark ambayo imetokea hapo katikati. Na aina ya saba na ya mwisho inaitwa emblem, na katika aina hii ya logo tunachukua maneno tunaweka katika maumbo. Kama unavyoona logo ya Starbucks ambapo tumeweka maneno ya Starbucks Coffee katika mduara, lakini pia kuna vitu vingine vinaendelea huko ndani, lakini pia kama unavyoona logo nyingi za shule na za organization au mashirika mengi sana tunakuwa tumezitengeneza katika mfumo wa logo hii. Tunachukua, tumetengeneza umbo, tunachanganya na maneno. Na ya kuzingatia ni yale yale kwamba aina hii ya logo inatakiwa ifikishe ujumbe au lengo na kusudi la kampuni husika. Basi ni hayo tu katika tutorial hii, nipende kupongeza kujifunza, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare link ya video hii na mwenzako akapate pia kujifunza. Nikutakia siku njema, karibu sana.